Niwaambieni huyu kaja kwa shughuli zake zingine, nikamwambia mimi lazima useme. Sababu nikamwambia MWIJAKU mimi na shughuli zangu na ngambia lazima useme. Ni kweli Feza na uzuri wako wote huu umeombwa namba ya simu. Kwa hiyo umechuja kiasi hicho mtu mpaka akutafute. Kaombwa namba ya simu, Ally Kamwe kaomba namba. Alafu Ally Kamwe kasema mimi siwezi kumtafuta. Siwezi kumtafuta. Ni kweli uombwe namba ya simu Feza usitafute? Umefikia huko kweli? Na uzuri, tazama, hebu mwangalie juu mpaka chini. Look at her. Look at her. Kama D'Banj mwenyewe alichanganyikiwa, kamuita chumbani kwake na ameenda.
Ah, MWIJAKU, no, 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 no.
Tumeona picha pale ndo mmepiga anatoka chumbani kwako.
Ah, ah. Ah, jamani Mwijaku.
Pale kwa toka acha uongo. Mimi najua tabia ya D'Banj naijua. D'Banj haya ulifuata nini chumbani kwake D'Banj?
Hapana. D'Banj?
Mwanamke na mwanaume hotelini Zanzibar ulifuata nini D'Banj chumbani kwake? Yaani mimi hapa nipo hotelini, nimefika hapa labda na nani hoteli. Niko chumba namba 124. Nakwambia Feza panda 124, unakwenda. Unakwenda kofia umevaa hivi, unarudi kofia umegeuza.
Clear the air kwa hiki ambacho anakisema.
Mambo. Nani mpaka sasa MWIJAKU. D'Banj ni bosi wangu.
Demona kamchukua bosi.
Nimekuwa ngoja nilikuwa niko signed na niko bado signed. Miaka 4 sasa hivi 5 niko signed. Niko DB Records, bwana inajulikana. Au wewe ndio hujui?
Sawa. Na mimi najua, lakini najua kwako alikitaka kitu gani, alikuwa anatafuta njia.
Kwa hiyo yeye wewe unapewa, afu wewe ndio unafanya wabongo wapende mambo ya relationship.
Hapana, sema ukweli.
Wanakusikiliza sana MWIJAKU.